Timotheo, waraka wa Timotheo wa pili. Anasema hivi, kama tukistahimili, mwambie je, unataka kumiliki? Unaweza. Hivi unafahamu kustahimili eh? Yaani umekanyaga kwenye moto. Yaani unakunguza. Wewe unanielewa? Unanielewa? Yesu astahimili msalabani, anapigwa, anasema. Yaani Yesu alikuwa alii sana. Kausha. Wanaomiliki siku zote ni wale wenye imani za kikauzu. Maanake unapokutana na mambo magumu usikubali kurudi nyuma. Unapokutana na mambo magumu isiwe ni ishara kusema Yesu amekuacha. Maanake unapotaka kumiliki utamwona Goliathi, utamwona Sauli, utamwona Farao na jeshi lake, utaona wakuu wa giza, utaona ndugu zako wakikutenga, utaona watu wanakusema vibaya, utaona watu wanakusingizia, utaona watu wanakushika chini. Nataka nikwambie wewe sio wa chini, ni wa juu. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Hivi ni vizuri? Ukifanya nini? Utamiliki pamoja naye. Maana yake yeye wakati amekuokoa ameshakupa tayari kitu cha kumiliki Tanzania. Yaani ndio maana Yesu hajakuacha huko, amekuleta, iko nafasi yako ya kumiliki. Kuna nafasi yako ya kumiliki. Hata kama kuna watu wanakusema vibaya, kauka tu. Uwe sio dume. Unaona vizuri? Na usileta utawapa msifa. Utawapa waone kama nanili. Tunalia kimjini mjini. Yaani kama tunalia lakini tunalia kimjini mjini. Hata Yesu alia kimjini mjini alipokuwa msalabani.
Amen.
Akapigwa pale. Wanakuja kwa jamaa kakausha. Anamuita Elia. Kimya. Nini? Amjui mtendalo. Kimya. Pandisha hapo kimya. Hiyo ndio imani. Uokovu ni vita. Uokovu ni vita. Hauwezi kumiliki bila vita. Unaona? Yaani hata kama wamekupiga usionyeshe ndio wamekupiga. Yaani Yesu atakuganga mbele wakikupiga ndio sema. Mimi nisema maposi. Akitokea chumbani anasema Jehova nigange, Jehova niondolee maumivu, Jehova bariki mguu wangu, Jehova nitengeneze, Jehova nipe nguvu, Jehova nipe mamlaka, Jehova niinuke tena. Hey, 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 hey. Pokea leo kwa jina la Yesu. Usikubali. Yaani kama ulikuwa unajisemea wakwambia kwa mistari mpya tu mnaamua kutembea. Kumbe usiseme mbele za adui zako wakapata nafasi. Semeni. Kumbe ukifika huko unashika mkono. Jehova, hii safari ni ngumu sana, nitie moyo lakini sikuachi. Semeni. Mungu anaagiza malaika wake, anasema hakuna kama wewe. Unakumbuka bibi yako ilivyokuwaje? Semeni. Unaamka asubuhi. Pita kwa wengine Yesu, usipite kwangu. Halo? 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 Ukilishinda pepo la kujiwazia mabaya, wewe utamiliki. Maana kinachokufanya wewe ushuke chini viwango sio mbingu, ni wewe unavyojifikiria. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojiona ni mnyonge ndivyo mambo yako unafanya kiunyonge. Unaomba kiunyonge, unakiri kiunyonge. Semeni, anakwambia tutamiliki pamoja.